Umoja wa magrupu ya Yanga umejia juu gazeti la Mwanaspoti kufuatia kuchapisha habari ya upotoshaji kuhusiana na kupewa shilingi milioni 3 kwa Lwandamina kama ubani. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga Sports Club na wanaandika nasema, upotoshaji wa makusudi uliofanywa na gazeti la Mwanaspoti la leo Jumatatu tarehe 15 mwezi wa kwanza 2018 katika habari iliyopo ukurasa wa pili ikiwa imeandikwa na mwandishi Hatimu na Heka. Aya ya tatu ya mwisho imeandika mashabiki mbalimbali wa Simba kupitia mitandao ya kijamii siku ya Jumamosi wamempa pole kocha Lwandamina kwa msiba wa mwanae pamoja na kumpatia ubani wa shilingi milioni 3, kitu ambacho si kweli. Huku ni kuwakosea heshima mashabiki wa Yanga ambao kwa mmoja wao ndio waliompa kocha wa timu yao pendwa ubani huo kupitia michango ya magrupu ya WhatsApp. Nichukue nafasi hii kuwaomba wanayanga wote kulaani vikali upotoshaji huu wa makusudi wenye lengo la kuchafua heshima ya klabu, wanachama na mashabiki wa Yanga. Habari ikiwa imeandikwa na Robert Kasela, mwenyekiti wa umoja wa magrupu ya Yanga. Lakini wakati huo huo mchezaji wa Yanga Obrey Chirwa kupitia kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF iliyokutana Jumapili Januari 14 imemfungia mechi 3 na faini ya shilingi 500,000 mshambuliaji huyo wa Yanga Obrey Chirwa baada ya kukiri kumpiga mchezaji wa Tanzania Prisons kwenye mchezo uliochezwa Novemba 25, 2017 katika uwanja wa Azam Complex. Wakati huo huo, ligi kuu Tanzania bara leo imeendelea dhidi Njombe Mji ikicheza dhidi ya Kagera Sugar ambapo Njombe Mji iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Bertrand Nchimbi. Simba huenda ikamtangaza wakati wowote kocha Hubert Velud kuwa kama kocha mkuu ambaye atasaidiana na kocha wa Simba aliyepo sasa Masudi Juma Mohamed. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii. Asante sana.